Hai, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment kwenye YouTube channel yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha kitu cha kufanya kabla ya kwenda kulala ili uweze kuzuia chunusi. Ujue usiku ndo ngozi ambapo huwa inaota, na mtu unatakiwa usiku usafishe uso wako kabla ya kwenda kulala. Unachotakiwa kufanya ni kutoa makeup zote ulizopaka usoni. Mimi natumia pamba kama hii. Unaweza ukatumia pamba yoyote ulionayo nyumbani, lakini mimi natumia hii. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na mafuta ya nazi kama haya. Mimi natumia Minara. Kitu unachotakiwa kukifanya, unachukua pamba yako zenu, unaweka mafuta haya ya nazi kwenye hiyo pamba yako hivyo. Ikishaloana hivi, zenu unaanza kusafisha uso wako, kutoa ile makeup yako kabla ya kwenda kuosha na maji. Usitumie maji tu, maana mafuta hayataisha. Tumia mafuta haya ya nazi na pamba kusafisha uso wako. Tunaanza kusafisha uso wetu kama hivi. Unaweza ukaona uchafu unatoka. Tumie mafuta yoyote au olive oil yoyote ulionayo, lakini mi natumia haya mafuta yangu ya nazi, nayapenda sana, ndio huwa natumia hata kwenye nywele zangu. Video zinazofuata nitaonyesha jinsi ya kurefusha nywele zangu, maana mimi nilikuwa na nywele fupi, lakini saizi nywele zangu ni ndefu sana. Unasafisha kabisa. Kama pia utakuwa umebandika kope, ni vizuri zaidi ukazibandua ili uso uwe free usiku. Unaweza ukaona huu uchafu wote uruhusiwi kulala nao. Kwa hiyo unasafisha uso wako vizuri. Zeni baada ya kuwa umetoa makeup zote kwa kutumia hayo mafuta, unaenda kuosha uso wako sasa na sabuni yoyote unayotumia. Baada ya hapo unapaka losheni yako, kama unapaka losheni yoyote ile ndio ndipo unalala. Usilale na makeup usoni na usisafishe uso bila kutumia mafuta ya nazi usoni ili kuacha uso wako ukiwa bado na nguvu. Tunapopaka makeup tunakuwa tumefunika ile milija, ile vile vitundu vya hewa, hewa inakuwa haipiti. Kwa hiyo unapoenda tu kuosha na maji, sometimes unakuta makeup haitoki. Lakini kama utatumia hii pamba na haya mafuta ya nazi au mafuta yote ya olive ulionayo, unasaidia uso wako kufunguka vizuri na ukafanya kazi vizuri usoni na ukawa umezuia chunusi. Yaani mimi huwa silali. Mwanzo nilikuwa na chunusi, sikuwa najua tatizo ni nini, ni kwa sababu nilikuwa nalala na makeup usoni, lakini kwa saizi nasafisha kwanza uso wangu ndipo naenda kulala. Kwa video nyingine nyingi zaidi, usisahau kulike na kusubscribe hapo chini kwenye YouTube channel yangu. Vile vile naomba ushare video zangu kwa rafiki zako, jamaa, ili waweze kuona na wao waziepuke chunusi. Kwa video nyingine nyingi zaidi, karibuni Neema Duduma, karibuni, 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 karibuni sana. Bye.